Kabla ya kufikiwa kwa siku ya dabi Yanga dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi Aprili 20, kuna mambo ambayo benchi la ufundi la Simba chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha wanapaswa kuyashughulikia mapema ipasavyo katika siku hizi chache zilizobaki kabla ya kuwavaa vinara wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa, watani za wajadi Yanga. Kati ya mambo hayo ni pamoja na namna ambavyo safu yake ya ulinzi itakavyofanya kila linalowezekana kuhakikisha linaondokana na tatizo la kuruhusu mabao mara kwa mara kwa msimu huu. Ndiyo, inafahamika katika modern football, katika soka la kisasa, unapozungumzia ulinzi, jukumu la kuzuia sio tu wale wachezaji wanne nyuma ambao unaweza kuwasema kwamba ni beki wa kati wawili na mabeki wa pembeni wawili, kwa maana beki tatu na beki mbili pamoja na kipa wao kwa ujumla, wakiungana na viungo wao wa ulinzi. Lakini ni kwamba timu nzima pindi inapopoteza mpira wakati wa kushambulia, tunasema kwenye transition, mabadiliko kutoka kushambulia kwenda kuzuia, basi kila mmoja uwanjani anapaswa awajibike ipasavyo katika kuhakikisha wapinzani hawaleti madhara kwenye lango lao. Sasa Simba msimu huu katika eneo hilo la kulinda kama timu, lakini hususan kwa wale wachezaji wenye majukumu hayo kiuhalisia pale nyuma, nazungumzia mabeki wa kati na mabeki wa pembeni pamoja na viungo wa ukabaji, wanapaswa kufanya ya ziada katika mechi hii dhidi ya Yanga kuhakikisha hawakumbani na zahama kama ile iliyowakuta katika mechi ya mzunguko wa kwanza ambapo walifungwa kwa mabao 5-1. Simba ilikubali kipigo kizito cha mabao 5-1. Lakini sasa mwalimu kutoka Algeria, mwalimu ambaye ni miongoni mwa makocha watatu bora katika msimu uliopita 2022-2023 kwa mujibu wa CAF, Abdelhak Benchikha, na benchi lake la ufundi akiwa na walimu wenzake kama kina Daniel Kadena wasaidizi wake, lakini pia Suleiman Matola na wengineo, wanapaswa kuhakikisha wanajiimarisha zaidi katika kuhakikisha kipa wao hafikiwi mara kwa mara na wapinzani na hatimaye kuruhusu mabao ambayo mwisho wa siku yanaweza akawapa kilio katika mechi hii muhimu sana. Ikumbukwe mechi hii inaenda kuchezwa wakati Yanga wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kwa kuwa na pointi 55, ilhali Simba wakiwa katika nafasi ya tatu, ya kwanza Yanga, ya pili Azam, ya tatu Simba. Azam wao wana pointi 50, lakini Simba mnyama wana pointi 46. Simba wamecheza mechi 20, Yanga wamecheza mechi 21. Kwa hiyo Simba wana wajibu kuhakikisha katika mechi hii ili kuipiga break Yanga katika kasi yake ya kuelekea ubingwa na ili kurejesha matumaini ya kuendelea kutetea ya kuendelea kupigania taji la ubingwa wa ligi kuu msimu huu, Simba inapaswa kushinda mechi hii, kwa sababu wakifanya hivyo maana yake watajiongezea idadi ya pointi, watakuwa na pointi 49, ilhali michezo wakiwa wamecheza 21, michezo wakiwa 21, Yanga watakuwa wameshacheza mechi 22. Kwa hiyo pengo la pointi litapungua kutoka pointi 9 za sasa hadi kwa pointi 6. Lakini wakati huo Simba wakiwa na mechi moja ya kiporo, kwa sababu Yanga ambao mpaka sasa wameshacheza mechi 21, baada ya mechi hiyo watakuwa wamecheza mechi 22. Lakini kinyume chake, endapo safu ya ulinzi ya Simba na timu nzima kwa ujumla katika kuzuia ikifanya makosa, isipotekeleza wajibu wake kwa usahihi katika kuhakikisha lango lao linakuwa salama, maana yake watakapokutana na Yanga watajikuta wanaweza wakapoteza tena mechi. Wakipoteza maana yake kutakuwa na pointi 3 zaidi. Yanga watafikisha pointi hizi 55 utajumlisha na 3, watakuwa na pointi 58, ilhali Simba watakuwa wamebaki pale pale na pointi zao 46. Utaona tofauti ya pointi sasa itakuwa ni pointi 12, ilhali Simba watakuwa na mechi moja kiporo ambayo hata wakishinda bado watapunguza gap kutoka pointi 12 kuwa pointi 9, ambayo bado ni pointi nyingi katika kipindi hiki ambapo ligi inazidi kupiga hatua kuelekea mwishoni mwa msimu. Sasa kwa nini nimesema suala hilo linapaswa kushughulikiwa vyema na safu ya ulinzi wakiungana na timu nyingine na timu yote kwa ujumla wakati wa kuzuia? Ni kwamba mpaka sasa rekodi zinaonyesha katika ligi kuu Tanzania bara Simba imedrop mno, imeanguka mno katika uwezo wake wa kujilinda, uwezo wake wa kuhakikisha lango lao haliguswi mara kwa mara. Ni kwa sababu gani? Katika mechi 20 walizocheza mpaka sasa, tunapozungumzia mechi 20 tukimaanisha dakika 1800, yaani ukichukua dakika 90 kila mechi, zidisha mara 20, mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, utapata hizi dakika 1800. Sasa katika mechi hizi 20, Simba tayari mpaka sasa wamesharuhusu mabao 19.
Hii ni wastani wa kuruhusu bao kila baada ya dakika around dakika 95. Manake Simba kila baada ya dakika 95 wanaruhusu bao moja, na ndio maana mechi 20 tayari wamesharuhusu mabao 19. Sasa ukilinganisha Simba ya msimu uliopita Simba ambayo kwenye ukuta wake ilikuwa na golikipa mara nyingi akicheza kama golikipa namba 1 Aishi Manula, walinzi wa kati mara nyingi wakicheza Joash Onyango pamoja na Henock Inonga Baka. Simba iliruhusu msimu mzima, kwa maana mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba iliruhusu mabao 17. Katika mechi 30 kuruhusu mabao 17, maana utachukua 30 ili kujua idadi ya dakika mara 90 ambayo ni dakika ambazo ni kwa kila mechi, utajikuta hapo napata dakika 2700. Sasa kitendo cha Simba kuruhusu mabao 17 msimu uliopita, maana yake kwa wastani tunasema minutes per goals, maana yake Simba ilikuwa katika dakika 2700 ilizocheza kwa msimu uliopita kwa mechi 30, gawanya kwa idadi ya mabao aliyoruhusu. Tunakumbuka vizuri msimu uliopita timu iliyoruhusu mabao machache sana, timu iliyoashiria kuwa na ukuta mgumu kuliko timu zote 16 katika Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa Simba, kwa sababu iliruhusu mabao 17. Sasa ukigawanya hapo utagundua dakika 2700 ukigawanya kwa mabao 17, Simba ilikuwa inaruhusu mabao around dakika 159 ndipo inaruhusu bao moja. Sasa leo hii inaruhusu bao kila baada ya dakika 95 kwa wastani, kutoka kuruhusu baada ya dakika 159. Utaona Simba imedrop kwa dakika 64 za kuruhusu bao mapema kulinganisha na msimu uliopita, kwa sababu kutoka kuwa na ukuta unaoruhusu bao kwa wastani wa dakika 159 ndipo iruhusu bao, sasa inaruhusu bao kila baada ya dakika 95. Ndio maana anasema dakika 64 imeshuka, kwa maana kwamba chukua dakika 159 toa dakika hizi 95, utakuta Simba imepungua uwezo wake wa kujilinda kwa dakika 64 pungufu. Maana yake wapinzani kila baada ya dakika 95 wanafunga bao. Na hii inatokana na nini? Zipo sababu kadhaa, lakini mojawapo kubwa ni kwamba pale katikati wale mabeki wao wakati, namaanisha wanaocheza mara kwa mara katika msimu huu, chaguo la mwalimu Robertinho kabla hajaondoka, lakini pia na sasa chaguo namba moja la mwalimu Abdelhak Benchikha, pindi wanapokuwa fiti, hawana matatizo ya utimamu wa kiafya, mara nyingi mwalimu Abdelhak Benchikha baada ya golikipa wake hapa hupanga ukuta wake kwa mabeki wawili wa kati, mabeki wawili wa pembeni. Hawa wakati hawa ni Henock Inonga Baka pamoja na Fondo, Che Malone Fondoh. Henock Inonga Baka, Inonga na Che Malone Fondoh. Sasa miongoni mwa sababu ni pamoja na aina ya uchezaji wa mabeki hawa. Ni kwa sababu gani? Wote kwa pamoja kuna nyakati wanakuwa na mchezo wa aina moja. Wao ni dribbler wazuri. Wanaweza kupata mpira akakaa nao muda mrefu, mtu akajaribu kukokota na kukokota ili achezeshe timu. Ni jambo zuri, lakini bahati mbaya sana wote wana uchezaji wa aina hiyo. Wote si wepesi katika kuosha mipira, kuondosha hatari, badala yake ni wazuri katika kutuliza mipira ili waanze kuicheza. Hiyo inaweza ikawa sababu mojawapo, kwa sababu wanajikuta wanacheza mchezo wa aina moja, wakati mwingine wanajikuta wanafungisha timu kwa sababu mmojawapo hajitoi kuwa yeye mtu wa kazi chafu, mtu wa kubutua ili wawe salama. Hiyo kwa kiasi fulani inachangia. Lakini kingine ni kwamba kitendo hiki cha kuwa wanacheza soka la aina moja, wanakosa kutumana, kwa sababu kwa kawaida beki 4 na 5, mabeki wa kati, mmoja anakuwa na jukumu la kutangulia kwenda kucheza mpira, mwingine anasubiri kwa nyuma ili pale mwenzake anapozidiwa basi yeye kwenda kucheza huo mpira. Lakini pia wanatakiwa kuwa wepesi kwenda kukava nafasi za pembeni pindi mabeki wao pembeni, hapa nazungumzia Shomari Kapombe kwa mfano na Mohamed Hussein Tshabalala ama Israel Patrick Mwenda ama Duchu ama yeyote anayecheza huku pembeni, beki 2 na beki 3. Katika majukumu ya kuongeza mapana ya uwanja, hawa mabeki wa pembeni hupanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja kama system ya Simba inavyocheza, lakini timu nyingi katika soka la kisasa hufanya hivyo ili kutoa fursa kwa mawinga wao kuingia ndani kwenda kuwa supportive striker, halafu wao mabeki wa pembeni kwenda kuongeza mapana ya uwanja ili wapige cross. Sasa kuna wakati mashambulizi yanaweza kajengwa namna hiyo, halafu huyo beki wa pembeni Mpira ukaibwa kule, ukachukuliwa na wapinzani, wakaanzisha shambulizi la kushtukiza. Inafahamika mwenye jukumu hilo huwa kwenda kukava nafasi za huyo beki ambaye alikuwa amepanda. Hatutarajii huyo beki saa hiyo hiyo arudi, hilo alipo, kwa sababu wao ni binadamu pia. Kanuni zinataka mpira wa namna hiyo wa kucheza wawe ni beki mojawapo wakati, kulingana na upande ambao mpira upo. Kama ni huku kulia, beki huyu ndiye atakayekuja kucheza, au kama ni kushoto, basi beki huyu wakati ndio anaenda kucheza, yani Che Malone Fondoh ama Enoch Inonga Baka. Alternatively, au viungo wawili wa ukabaji pale katika mfumo wa Simba wa 4-2-3-1. Hapa tunazungumzia Babacar Sarr, tunazungumzia Fabrice Luamba Ngoma, tunazungumzia Kanuti, tunazungumzia Mzamiru Yassin Selemba. Basi mmoja wapo ndio aje achukue hii nafasi au nafasi ya huku pembeni pindi beki wa pembeni anapokuwa amepanda. Sasa kwa msimu huu eneo hili la viungo wakati wa ukabaji, lakini pia na hawa mabeki wakati mwingine Simba hushambuliwa zaidi katika maeneo hayo, lakini hakuna mtu sahihi kwenda kukava hiyo nafasi wakati beki wao pembeni amepanda. Nadhani imeeleweka vizuri. Hili benchi la ufundi la Simba wanapaswa kufanyia kazi, kwa sababu kwa kiasi fulani wamedhurika mara kadhaa kwa sababu hii hii. Ama unakuta beki mwenyewe yupo amepitwa, basi anakosa msaada stahili, kama ni kushoto, kama ni kulia kwa Simba kwenye kuzuia, ama kushoto huko kwa Shabalala. Na haya yamejitokeza katika mechi mbili za Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly kwa mfano. Kapombe alipitwa na Reda Slim akakosa msaada sahihi kwa wakati, lakini pia Mohamed Hussein Shabalala alipitwa na Mohamed Hani kwa Mkapa, Enoch Inonga Baka akashindwa kuokoa mpira kwa usahihi. Sasa mambo kama haya wakisaidiana na viungo wao ukabaji, ambao wakati mwingine unakuta viungo wenzao kama Amir Soleya katika mechi dhidi ya Al Ahly alikuja kufunga bao wakati viungo ukabaji kina Fabrice Luamba Ngoma na mwenzake wakishindwa ku track back, kumfuatilisha ili kuhakikisha asije kanufaika na cutback pass aliyoipata kutoka upande wa pembeni na kufunga. Sasa katika maeneo kama hayo lazima Benchikha ashughulikie, kwa sababu vinginevyo wanaweza wakadhurika pindi watakapokutana na Stephane Aziz Ki, Clement Mzize Walid, Kennedy Musonda pamoja na Mudathir Yahya Abbas, kwa sababu vinginevyo wanaweza kujikuta wanadhurika tena kama walivyofungwa mabao 5-1. Of course, yapo mambo mengi ya kushughulikia. Benchi la ufundi linafahamu vizuri zaidi, lakini tahadhari mojawapo ni hii katika eneo lao la kiulinzi ambalo msimu huu wanaruhusu mabao zaidi kulinganisha na msimu uliopita, na sababu mojawapo ni pamoja na hilo natoka kuieleza, lakini labda nyingine ni pamoja na wachezaji wa mbele. Hapa nazungumzia kina Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Pa Omar Jobe, Freddy Michael Koublan, Kibu Dennis Prosper, nao wanapaswa kuwajibika ipasavyo pindi timu inapoteza mpira, kupambana huko huko juu ili kuzuia mashambulizi ya kushtukiza kuja kwenye eneo lao. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hakikisha unaendelea kuunga mkono channel hii kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.